Yes bana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami MBM Kimbunga, siku hizi wananiita 006. E bana, ndani ya B Mamba TV tuko na mkali toka pande za ele ya tatu. Ni msanii mkubwa ambaye anafahamika sana hapa kwetu, lakini siwezi nikamsemea mengi, atakwenda kuyasema mwenyewe. Bro, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Ah, mzima kabisa, tunashukuru Mungu.
Ndio, hivi kwa majina unaitwa nani?
Ya, wananiita Anko Vyuma Nyambe.
Anaitwa Anko Vyuma Nyambe. Hivi kwa majina ambayo ulipewa na wazazi wako ulikuwa unaitwa nani, baadaye ndo ukaja kubadili hivyo?
Ya, mi jina halisi wananiita John. Ya, ila baadhi ya majina wakaanza kunipa na ikabadilika, lakini baadhi ya wengi wajui hilo, maana baadhi ya wengi wanashika ya Bikela.
Ndio. Ndugu wapenzi watazamaji, walikwenda kuona vitu ambavyo ulikwenda kuvifanya kipindi ulikwenda kumtembelea Dogo Founder, na kilikuwa ni kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea kwa msanii yoyote hapa kwetu kempu. Ulikwenda kufanya vitu ambavyo ni vya utofauti. Hivi ni nini ambacho kilikufanya ukafanya kitendo kama kile, au ni nini kilichokusukuma zaidi sana?
Ya, kwanza niliguswa sana na maisha ya ule dogo. Ya, nikaona no, inabidi siku zote mtu akiwa na shida na una uwezo wa kumsaidia unajitoa sababu ya kusaidia. Na kusaidia mtu ni kufatana. Kwanza nilimuona dogo maisha yake, nikawa nasikia sikia, nikafika pale nikaangalia kweli, nikaona wapo down sana, wapo chini sana. Na ile ni kama familia pia, hatuwezi tukaitenga. Ndio maana ilisababisha niende nika wape hata ule mkono wa shukrani wa kuona pana wawe na ule moyo wasiani wasivunjike moyo kuona labda wao ndo wao tu wamebaki nyuma na wawezi kuwa na msaada ama wawezi kuwa na mtu yoyote ambaye anaweza akawafanya wafike sehemu salama.
Ndio. Vile vile ulikwenda kuahidi kitu pale kwa una Founder, sijui kama unakikumbuka au?
Ndio, nakumbuka niliahidi kufanya kazi na yeye.
Sasa mashabiki wanatamani kujua kazi hiyo mpaka sasa hivi imefikia wapi, au bado hamjapanga, au ndo kwanza mpo mazoezini au vipi?
Ya, mi na Founder bado, maana tokea pale nilikuja nikapewa sumu, nikawa nipo mgonjwa, kwa hiyo ni kitu ambacho kilinisumbua hata mpaka naona kazi zangu kama zimelala hivi. Ya, lakini ahadi siku zote ni lazima niitimize. Kazi ipo, nitafanya naye.
Ndio, tunajua Dogo Founder ndo dogo pekee ambaye amechipuka hapa Nyarugusu na anafanya mambo mazuri sana mpaka jina lake limeshakuwa gumzo sana kwenye mitandao. Hivi unaweza ukasema sababu kuu la jina lake kuwa gumzo inaweza ikawa nini, na kati bado ni mdogo sana kufanya mambo kama hayo ambayo anakwenda kuyafanya?
Ya, dogo kwanza anaweza na pia ana bidii. Ya, na unajua katika maisha ukiwa na bidii na unajituma kwenye kitu ni lazima utafikia malengo. Unaona? Na siku zote mtu akiwa yupo chini na akiwa anajituma na kuonesha kipaji chake, baadhi ya watu wakubwa wakitaka kumuinua huwa anainukaga na shindo sana.
Ndio, kuna kitu kingine ambacho nilitamani sana tukizungumzie. Hivi ni nini haswa ambacho kinasababisha mziki wa hapa kwetu uende down?
Ya, tatizo hapa baadhi naweza nikasema baadhi ya mengi ni management za hapa zinafelisha baadhi ya vijana wengi, na pia baadhi ya wengine tunafanya kazi kwa mkumbo, yani tunabebwa na upepo. Ukiona Nyambe amefanya hiki unataka uende huku, Wizi amefanya hiki unataka uende kule, Nyago amefanya hiki unataka uende huko. Hapana, mtu unabuni kwanza vya kwako mwenyewe. Maana wewe ukibuni kitu chako kitafanya mtu anakufuatilia na atafanya hata yule ambaye alikuwa hajasikia akisikia. Unaona, na ndio kinaweza kikatuinua zaidi sana.
Ndio, hivi mtu akisema mziki wa kempu au mziki wa nyumbani hapa umebebwa na matusi, bila kutupiana vijembe, mziki wa hapa uendi, hilo unaweza ukalisemaje wewe?
Hapana, lina uongo ndani yake. Maana zipo kazi zinafanywa na zinaenda bila matusi. Kama kazi ya mdogo wangu Bugatti siku hizi hapa hii Chwanda, mbona imeenda na hamna matusi? Yaani matusi muda mwingine yapo na useme watu wameshapenda zaidi sana matusi. Lakini kazi bila matusi inaenda. Inaenda kabisa.
Ndio, Kazi bila matusi inaenda kwa sababu tunaziona ngoma nyingi ambazo zinatoka bila matusi. Lakini kuna kitu kingine ambacho watu wanasema bila bifu huwezi ukatoboa. Hiyo nao unaionaje?
Hapana. Kwa wale ambao wanategemea hivyo, lakini mimi hapana. Maana mi nilitoboa kwanza bila bifu. Nilikuwepo Kiboys, najua baadhi ya wote wanajua. Na nikafanya kazi nzuri kule, zikanifanya, zikanitambulisha na zikanifanya nijulikane. Na hata hivyo pia bado napambana, ingawa hii bifu ambayo ipo pia inapushi, lakini sio kusema bifu ndo itafanya mtu afike zaidi mbali. Hapana, kazi za mtu huwa ndo zinampusha.
Ndio, mziki wa hapa kwetu kwa sasa, kuna wengine wanasema Nyago kama hajaamua kufanya mziki hauwezi ukajulikana tena hapa. Akiamua kukaa kimya, mziki unakuwa kama umetulia. Akiinuka, mziki tena unasimama. Hilo nalo unaliongeleaje wewe kama msanii wa hapa kwetu?
Hapana, hilo lina uongo. Maana wakizungumzia hivyo wanazungumza kiushabiki, hawaangalii kazi. Nyago kuwa kimya haiwezi kasababisha watu wengine washindwe kufanya kazi. Kazi zinafanyika na zinaenda kabisa. Mbona wapo baadhi ya watu wapo na hawajawahi kufanyaga kazi na Nyago, lakini wanajulikana na wanazidi kufanya. Tusiende mbali, mimi mwenyewe nianze mziki mpaka hivi sijawahi kufanya kazi na Nyago, hata All Stars hata moja wala kukutana, lakini kazi zangu zinaenda bila yeye. Unaona? Hao wanazungumza tu kiushabiki.
Naam, Anko Vyuma, kwa sasa kuna picha ambayo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kuwa wewe umekwenda kushikwa hiyo picha uko na Willy Nunda Kimbunga, na nafikiri picha hiyo ni ya hapa hapa kwetu kempu. Sijui ujio wake ukoje au mmepanga nini wewe naye na mashabiki watarajie nini kutoka kwenu nyinyi wawili?
Ya, ujio wa Willy Nunda huo ni wa ukweli na yupo hapa kempo. Na pia kuna kazi ipo ya mimi na yeye. So ni tu wasubiri waone kazi ambayo tunafanya mimi na Willy Nunda. Yaani kuna kazi ambayo tunaiandaa na ndio maana ililazimika ile picha ishikwe ili watu kwanza waamini kama tumekutana. Alafu wajue sasa baadaye kuna kazi inakuja.
Ndio, hivi mtu akisema mziki wa kwetu Fizi unakwenda kudidimia kwa sababu ya wasanii ambao wako kempu na wasanii walioko Fizi kuanza kutoka Fizi kukimbilia huku kuja kufanya kazi huku, hilo nalo unalionaje au wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na hilo?
Hilo naweza nikasema hapo wameongea angalau ukweli. Maana siku zote wanaofanya mziki usikike ni wale wa pale pale. Sasa unakuta baadhi ya watu pale wameanza kutoka na kwenda sehemu nyingine, na maana yule ambaye alikuwa anashikilia pale hatakuwepo tena. Ingawa wanaweza wakainuka wengine, lakini hawatakuwa kama yule. Ndo inaweza ikasababisha mziki wa pale kushuka. Maana baadhi ya wasanii wengi huku wameshamiamia huku. Kwa hiyo unakuta mziki wa pale Fizi umeshaanza kuwa mdogo sana, yani haupo tena na shindo, wameshaanza zidiwa na watu wa Uvira na kuendelea huku.
Lakini nilikwenda kupiga mastori na Willy Nunda, ye mwenyewe alinikanushia kuwa hawezi akakaa kambini na hawezi akafanya mziki kambini. Anakuja kambini kufanya mambo yake tu na akimaliza aondoke. Mimi nikamwambia wapo wengi walikuja kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi wamezama na wengine wameshakuwa ni watu wa Bunagana. Sijui hilo wewe kama wewe unatazamia vipi? Ana uwezo kabisa wa kuweza kuondoka kwa mambo ambao anakuja kuyakuta kambini au atakaa?
Ndio maana niseme kwanza kitu ambacho kimemzuia ni kazi yangu mimi. Kama tayari hivi ameshaandaa safari, wenda labda angekuwa Kigoma ama Burundi. Lakini nilimuomba, unajua yule ni msanii mkubwa, ingawa huku tunaweza tukamchukulia tofauti, lakini ni msanii ana jina lake. Na useme mziki wa kule kwetu upo tofauti sana na huku, lakini ingekuwa ni kama mtu alifanyaga mziki kama ambao wanaofanya wa Harmonize wa nani, kama ana vitu vikubwa sana kule. Maana kipindi anavuma Willy Nunda alikuwa ni Willy Nunda kweli, na hata hivi bado jina lake liko pale pale. Kwa hiyo Willy kusema kuishi humu sina imani atarudi. Ya, kwenda labda ndo aende abadili hasa mawazo, lakini mpango wa kuondoka kutoka humu upo.
Ndio. Nafikiri majuzi kati tulikuwepo location Makere na Dogo Founder. Nilikuwa nawasiliana na Willy Nunda, akaniambia nimtumie track ya Dogo, nikamtumia track ambayo tulikuwa tunaenda kuishoot huko Makere. Akakanusha kuwa Dogo anaweza na hajawahi kuona msanii Chipukizi kama yule dogo, na hapa kempo hakuna msanii hata mkubwa ambaye anafikia level ya yule dogo na anaandaa afanye naye kitu hivi. Hiyo ngoma na yenyewe haiwezi kuwa sababu ya Willy Nunda kukaa hapa kambini, au wewe unaonaje? Atafanya na wewe tu afu aondoke au?
Inategemeana, maana baadhi ya wengi kwanza walikuwa wajui kama Willy Nunda yuko hapa, ila kilichosanua wengi ni picha ambayo ameshika na mimi na tukaposti. Baadhi ya wengi wakawa wanajua kumbe Willy Nunda ameshakuwa hapa. Maana siku baada ya mimi kuposti picha naye alinipigia simu akaniambia, dogo, hivi nimeshapata collab zaidi kama ngapi hapa, kwa hiyo unaniambiaje? Nikamwambia bro, wewe upo kwenye kazi, kama ni kufanya kazi fanya, kufanya collab huko hawezi kazuia ndo tushindwe kufanya, na wakati tumeshaongea, hapana, wewe fanya kazi no. Kwa hivyo yeye afanye kazi na inategemeana, labda huyo dogo akawa amejitoa kufanya naye, haiwezi kazuia, hapana.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, tunaendelea kuupiga mwingi tukiwa na Anko Vyuma, unaweza ukamwita Bikela, mzee wa Vimba. Naam, wapenzi watazamaji wangetamani kujua mpaka sasa hivi, kwa kutokana jinsi ulivyoanza kuumwa na ukapona, nafikiri Mwenyezi Mungu amesaidia. Ni kipi haswa ambacho umekwenda kukiandaa tofauti na mziki ambao unakwenda kuandaa na Willy Nunda wa kwako peke yako? Unaandaa nini au hamna chochote ambacho unakwenda kukiandaa tofauti hiyo na wewe na Willy Nunda?
Yeah, ipo ambayo naiandaa. Baada ya mimi kuumwa, kukaa na kuja kuwaza, niliandaa idea ambayo inaitwa Nubachu Kumya. Yani nitawatetemesha, maana najua madogo tu ambayo nimefanya hapa mpaka imefikia hatua tunaanza kupeana na masumu na nini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinakuja, so ni wategemee hicho.
Sisi zitakuwa ni nyimbo za fumbo, mafumbo fulani unatupia tupia watu.
Inategemeana, ila simlengi mtu, lakini kwa yule ambaye anaweza akajihisi atajua hii imenihusu mimi.
Yenyewe tu inaonyesha kuwa umeshamlenga mtu tayari.
Yeah, inategemeana, lakini sitomtaja mtu jina. Yeah, maana baadhi ya watu walalamika, hapana, baadhi ya wengine wanajibiana nao madogo. Sasa ukitaja jina ni vibaya. Wewe weka tu, ongea tu, lakini mwenyewe atajua wamenizungumzia mimi. Yeah.
Yes, kwa sasa hivi ninaweza nikakuuliza swali moja. Kuimba kwenye kundi na kuimba peke yako, wewe kama wewe unaweza ukachagua kitu gani kwa uharaka?
Kuimba peke yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu mi najiamini kwanza mimi kama mimi. Alafu muda mwingine uimbaji wa kundi wasiuamini sana. Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV. Uko nami MBM Kimbunga, wahuni wananiita 006. Tuko naye Anko Vyuma ndani ya mjengo. Unaweza ukamwita Bikela au unaweza ukamwita mzee wa Vimba. Anazidi kutetemesha kempu kwa ngoma ambazo anakwenda kuzipiga siku baada ya siku, na kwa sasa anaandaa bonge la kolabo na Willy Nunda Kimbunga, wenyewe mtakwenda kuliona. Na ningeomba uweze kuwaambia mashabiki zako neno la mwisho, vile vile usinge wasahau watazamaji wa B Mamba TV ambao wanaenda kukufuatilia muda kama huu.
Yeah, kwanza nitasema asante kwa support yao na maombi yao pia mpaka nimefika kuwa na afya njema. Ila wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment TV yetu pendwa Mamba TV. Pia wasisahau kufuatilia kazi zetu kwenye The Hip Hop Fire Hunters na kusubscribe, kushare, kucomment ili wapate vigongo vikubwa vikubwa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada bali tunasema endelea kuifuatilia B Mamba TV na wasanii wao ambao wanakuja kuwarusha kila baada ya siku hapa hapa ndani ya mjengo. Leo tulikuwa naye Bikela, unaweza ukamwita Anko Vyuma. Hatuna la ziada, tunasema bye bye.